Katika juhudi za kuongeza uwezo wake wa kufanya uwezeshaji wa miradi rafiki kwa mazingira, Benki ya CRDB imepata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kuuza hatifungani ya kijani yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 300, ambapo Benki ya CRDB inaweka historia ya kuwa taasisi ya kwanza kutoa hatifungani ya kijani hapa nchini inayoweka mkazo katika masuala ya mazingira na kubwa zaidi kusini mwa Jangwa la Sahara. Akizungumza wakati wa kupokea idhini ya kuuzwa kwa hatifungani hiyo, Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema ni furaha kubwa kupata idhini kuiuza hatifungani hiyo ambayo lengo lake si tu kupata rasilimali fedha bali kufanikisha utekelezaji wa miradi yenye mrengo wa kuhifadhi mazingira, hivyo kushiriki ipasavyo katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ni kwa nini tunakuwa na hii kijani bond au green bond? Ndugu waandishi wa habari, licha ya jitihada ambazo tumefanya katika uwezeshaji wa miradi ya mazingira, bado nchi yetu na dunia kwa ujumla inaendelea na jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na mahitaji ya uwezeshaji wa miradi inayolenga jitihada hizi ni makubwa, kwani miradi mipya inabuniwa kila siku kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kutambua umuhimu huo, Benki ya CRDB ikaona ni muhimu kuendelea kutafuta vyanzo vipya vya maana ili kuwezesha miradi hii iweze kuwezeshwa. Hivyo leo hii na furaha sana kuona jitihada zetu hizi zimezaa matunda kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kutupa kibali cha kuuza hatifungani yetu ya kijani Green Bond yenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani, ambao ni takriban bilioni 780 za Kitanzania. Hatifungani hii tunatarajia kuiuza kwa awamu, ambapo kwa mwaka huu tutaanza uuzaji wa awamu ya kwanza ambayo tunatarajia kupata shilingi bilioni 55. Ifahamike kuwa hatifungani hii itaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE, na pia tuna mkakati wa kuiorodhesha katika soko la hisa la London, London Stock Exchange. Uwekezaji wa fedha za hii hatifungani zinaelekezwa wapi? Ndugu waandishi wa habari na wadau waliofika leo, fedha tunazotarajia kupata kwa mauzo ya hatifungani hii ni kwa ajili ya miradi na watu wanaojihusisha na shughuli zilizopo kwenye sekta ya kilimo, nishati jadidifu, viwanda endelevu, ujenzi na maji, miradi inayosimamiwa na wanawake pamoja na iliyopo kwenye sekta ya afya na elimu nayo itapewa kipaumbele. Hivyo basi, hatifungani hii tunayokwenda kuiuza inaendana na malengo endelevu ya maendeleo SDG katika maeneo zaidi ya 6. Ni hatifungani inayotekeleza lengo namba 7 la maendeleo endelevu ya dunia linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote. Tunafahamu serikali imewekeza na imeweka nguvu nyingi kubwa kuhamasisha kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati mbadala yanakuwa ya kasi katika jamii kwa kutoa uwezeshaji mkubwa katika nishati jadidifu. Kiswahili changu jadidifu, nadhani Waswahili mnaelewa. Tutakuwa tumetoa mchango mkubwa endapo malengo haya yatatimiwa na kuongeza kasi ya serikali yetu katika eneo hilo. Vile vile fedha zitakazozipata za hati fungani hii pia zitaelekezwa kutekeleza miradi inayotatua lengo namba 11 la malengo endelevu ya maendeleo SDG ambalo linahimiza kuwa na miji na jamii endelevu. Fedha zitakazokusanywa zitatumika kufanikisha miradi ya kuwa na nyumba nafuu, salama, toshelevu na za kisasa katika mazingira yenye miundombinu ya uhakika ya usafi ikiwemo ya watu waishio na ulemavu.
Historia kubwa inaenda kuandikwa leo, sio tu hapa Tanzania, lakini kusini mwa Jangwa la Sahara, kwa maana ya kwamba Benki ya CRDB inaweka historia ya kupata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ya Kutoa hatifungani yenye sifa za kijani, lakini vile vile mvuto na matokeo chanya kwa jamii, lakini vile vile hatifungani ambayo itatolewa katika fedha na sarafu mbalimbali, kwa maana ya kwamba fedha za kigeni na fedha za Tanzania. Kwa hiyo inakuwa CRDB inaweka historia ya kupata idhini kutoka Mamlaka Masoko ya Mitaji na Dhamana kutoa hatifungani ya kijani yenye matokeo chanya na mguso kwa jamii. Kwa Kiswahili tunaita Multi Currency Green Social and Sustainability Bond. Aidha, hatifungani hii itakuwa ni kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwanza katika soko letu la mitaji hapa Tanzania. Kama tunakumbuka, hatifungani yenye ukubwa zaidi kutolewa mara ya mwisho katika soko letu ilikuwa ni hatifungani ya NBC ikiwa na ukubwa wa bilioni 300. Kwa hiyo kuwa na hatifungani yenye bilioni 780 ni takribani mara 2.5 ya hatifungani iliyowahi kutolewa Tanzania.
Shoprite.